Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya nne ya kijana mmoja ambaye kwa kiitwa Msela ametoka kijijini anakuja mjini kutafuta maisha. Sehemu ya tatu imeishia pale ambapo Msela na marafiki zake walienda kumwibia yule mama, wakikuta huko milango imefunguliwa. Wameshangazwa sana na hicho kitendo, lakini kipindi walipofika ndani na kuchukua zile pesa, kufumba na kufumbua, wakitaka kutoka mlango ukifungwa. Sasa wanakuja kushangaa, wanaona kiumbe kimoja cha ajabu katika ule mjengo wa yule mama. Basi ndiyo maana tumewaletea sehemu hii, na mimi nitatufuatilia mpaka mwisho, mtajifunza kitu. Karibuni. Naam, Msela anahadisia kwamba kipindi walipochukua zile pesa na kutaka kukimbia, walikuja kufungua mlango au kwa kukutana mlango umefungwa, wakakuwa wana sababu na gisi watakavyofungua hiyo mlango. Ndio kufumba na kufumbua na angalia nyuma yao, wamekuja kuona kiumbe kimoja cha ajabu sana. Msela ameshangaa na kuogopa na kutetemeka, wengine wao wamejikojolea. Kile kiumbe kimefika na kuwacheka, basi kikakuja kugeuka geuka ule mama. Wote wameshangazwa sana na kile kiumbe ambacho kiligeuka katika mwili wa mwanadamu na kuwa ule mama ambaye waliyekwenda kumwibia. Pindi kile kiumbe kimejigeuza katika umbile la ule mama, afu akaanza kuambia kwamba nashukuru sana kwa nyinyi wote kuja kunitembelea, maana kwa siku zote nikiwatafuta nyinyi vijana nyinyi watano wote. Akaanzia kwa yule mwingine ambaye ndiye aliwapeleka pale na kumpatia malamani yote ya ile nyumba, akamwambia wewe kwanza, leo usiku tutakunyonya damu, maana tutakuja na wengine wenzangu, tutakuchukua tukunyonya damu mbele ya hawa na wao kuona, kwa sababu wewe ndio umekwenda kuwaleta, tutakuonesha. Mpaka ule kijana akasikia, akamwambia mnisamee, sio mimi nimepitiwa, ni tamaa ndio zimeniingia. Akamwambia hapana, tamaa mbona nini mkunihurumia kwa kusema mwingie ndani ya mjengo, mnamjua mimi ni nani? Wakaogopa sana, kwambia hatukujui mama, samani pesa zako hizi. Ule mama alikataa zile pesa na kuambia kwamba msi mlitaka mali, si mlitaka pesa zangu mzichukue, haya ndio zile nimezowakabidhi, mtoke sasa tuone. Wakasema hakuna jinsi mama, tusamee. Ndio Msela huko akatetemeka sana, maana mambo ya hivyo kwake yashangaa kama mauzauza ambayo hajawahi kuyaona katika maisha yake. Na mkumbuke kwamba Msela ameendelea kuingia katika mjengo akiwa akimkabidhi Mungu maisha yake na kumwambia Mungu, wewe ndio msimamizi wa kila jambo ambalo unakwenda kulifanya kwa huyu mama. Sasa nayo maombi ambayo aliyoyaomba ndiyo yaliyomuokoa katika mjengo wa huyo mama. Msela anahadisia kwamba na kusema kipindi walifumba na kufumbua kwa bishana na huyo mama, wajikuta katika ulimwengu ambao wamkukuwa ni wa kawaida sana, ulimwengu mbaya sana, ulimwengu wenye giza ndani yake, huku kwa kishangaa wakiona viumbe vya ajabu mpaka wamoja kutetemeka, pindi wanaogopa na kuweweseka. Ndio yule kijana ambaye aliwapeleka Msela na David na rafiki zake katika mjengo ule mama kumwibia, vile viumbe vilimkamata na kumkata kimaajabu sana, kisha vikachukua damu yake na kuwapatia rafiki zake ambaye ni Msela na David pamoja na wengine wao, eti waikunywe, wasipoikunywa basi watamnyonya damu wao. Waliogopa sana kabisa. Ndio vile viumbe vilikuwa vikifurahi na kusherehekea sherehe ambayo wananyonya damu ya mwanadamu kabisa. Ndio Msela na marafiki zake wakabaki wakiangalia kiumbe kimoja kwa kiheshima pale mbele yao, kikubwa sana kenye mapembe makubwa. Basi kilikuja kubadilika na umbile la ule mama ambaye ndio aliwapeleka pale. Basi yule mama akamwambia, mimi nataka niwapatie mtihani mmoja, endapo mtakapoweza basi mjue mliokoka katika maisha yenu, lakini mkishindwa tutawanyonya damu na kuwatoa kafara nyinyi wote. Ndio akasema ndio mama, tupo hiyo mtihani ili tuangalie kama tutaokoa maisha yetu, maana hapa tulipopaingia tumeingia katika tanuru ni moja ambalo la moto na damu. Basi mtihani wangu ni kama huu hapa. Basi atakayelala na maiti hiyo siku, basi ujue ameokoka na atatoka ndani hapa penye alipo. Na wakaangaliana wakasema, sisi wote tunataka mama tufanyie hivyo, basi tuangalie kama tunaweza tukaokoka. Basi wakaleta maiti moja imekuwa ikioza ikitoka inyo, yani maiti yenye ilikufa, sijui imekufa siku gani, lakini imekuwa inaoza sana afu inanuka. Mama wakajifunga mapua akamwambia, basi tena unailamba na midomo unafanya nayo mapenzi hapa, ukiweza huu mtihani, amini usiamini, wewe umeokoka. Basi pale wakaangaliana, wamoja walishindwa, lakini Msela yeye kwa sababu alikuwa anataka kuokoa maisha yake akamwambia mimi nitaweza mama. Akamwambia sawa, fanya kama Yesu anavyokuagiza. Yeye akaenda pale akiomba Mungu ndani ya moyo wake akisema, Mungu naomba unisamehe hichi kitendo ninachokifanya kwa maiti, bwana sio mimi nikulazimishwa kwa hivi viumbe ambavyo nataka niotoke tu hapa ili nione kama nimeokoka na kuyaokoa maisha yangu. Ndio Msela huko alikuwa akiyafanya huku akitapika sana, kwa sababu hichi kiumbe kinanuka na wenzake wote walikuwa akitapika. Mambo Msela alikuwa anayafanya ni Mungu pekee ndiye anayajua. Wewe msikilizaji, mimi nakuhadisia, unahisi kama ni simulizi nilikuwa nakuhadisia. Msela kipindi anapomaliza vile viumbe vilitabasamu na kufurahi, akamwambia wengine naye, wengine wakasema hapana mama, sisi hatuwezi. Akamwambia mnashindwa, basi Msela weka pembeni. Wengine wao sasa wao wakamchukua David. David, utafanya ufanye? David amekataa. Basi David kipindi anakataa, ndugu yangu msikilizaji, Msela anatuambia David ndio kwa rafiki yake ambaye alimtoa kijijini na kumleta mjini ili amsaidie. Sasa alikuja kumshuhudia.
David jinsi wanavyomfanya. Basi walimchukua wakamtia katika chungu kinene sana. Hicho kichungu waliwasha moto chini yake, walimuunguza kabisa. David kwa analia huku akimwomba Msela msaidie. Msela naye anaona hana gisi tafanya, maana peke iko katika umbile ambalo anaweza akakufa maka akapona. Ndio habari ya David ikaishia hapo. Msela amekuwa akilia sana kumwona rafiki yake ambaye ni kama kaka yake ndio alimuokoa na kumtoa kijijini na kumleta mjini, anateketea kwa kuungua. Afu sasa ile nyama waliomaliza kumchoma wakaanza kuyagawia hao rafiki yake pia tena, wakamwambia mchukue sasa muda wa kukula huyu, mkule tena, asipokula huyu na sisi tutamkula yeye. Basi walifanya kama jinsi agizo ilivyokuwa, pakabaki ni Msela pamoja na rafiki yake wawili ndio waliobakia wakikula nyama ya David, huku Msela akilia sana kuna kwa uchungu na jutia kwamba kwa nini alifanya hichi kitendo cha yeye kuingia mwa hichi chama cha wamwizi. Yule mama alikuwa kiumbe cha ukatili sana, alikuwa ni kiumbe ambaye sio binadamu kabisa, maana angekuwa ni binadamu basi na hisi angeingiliwa na huruma akawasamehe kuliko na wadumiza wenzako na kuwateketeza hivyo. Kumbe kwa sio mwanadamu huyu mama, alikuwa ni kiumbe ambaye cha ajabu sana, ila alikuwa akivaa kondoo ya nguo ya mwanadamu. Yaani ukimuona ukimtizama utasema ni mwanadamu halisia kabisa, lakini ikifika mida ya usiku kwa angeuka na kubadilika kiumbe cha ajabu. Wale wawili waliobakia sasa, kwa sababu yeye Msela yeye sharti yake ameiweza, wale wawili walishindwa, wakasema kwamba wawezi wakaweza, basi na wao wakawachukua kwamba mimi nataka niwapatie mtihani wa mwisho kijana, msipofanya hivyo nitawaangamiza nyinyi wote wawili. Maana Msela yeye kazi yake aishamaliza, ule iko pembeni, yeye tuna nyingine shughuli tampatia, lakini kwa nyinyi mliokataa, tunaenda kuelekeza ingine kitu ambacho mtakachokifanya. Wakamwambia sawa mama, tupatie kuliko kulala na ile maiti, maana imekuwa ikitoa harufu mbaya. Ndio yule mama akatokea na kuambia, nyinyi wawili mnaobakia, basi leo nitawaletea kiumbe kimoja cha ajabu mjawahi kukiona katika maisha yenu. Hicho kiumbe mtafanya nacho mapenzi. Endapo msipofanya hivyo, basi chenyewe peke hicho kiumbe kitawakula na kuwamaliza kabisa. Lakini mkiendapo mkifanya nacho mapenzi, basi mjue na mwenu wakati wenu wa kuokoka kama jinsi Msela alivyookoka rafiki yenu ndugu yenu. Mnasikia? Yule vijana akasema sawa basi, acha tumwangalie hicho kiumbe ni kiumbe gani mama anatuletea. Ndio Msela anahadisia kwamba kwa sababu yeye amekuwa akiangalia na kushuhudia, walikuja kiumbe ambaye vampire si vampire, zombie si zombie, yani hakina mbele wala nyuma, kilikuwa kuwa tu kama sijui nikiseme aje, msikilizaji unanisikiliza. Basi hicho kiumbe kipindi kilipokuja, wao wamejuta sana kwa nini hawakufanya mapenzi na maiti kuliko wanafanya na hicho kiumbe. Waliogopa na kutetemeka, maana kwani kiumbe ambacho sijui ni kuelezea aje msikilizaji kabisa, kilikuwa na sura ya uso wa aina yake. Ndio Msela anakuambia kwamba mapigo ya moyo yamenyongonyea, hata wenzake au rafiki wawili walibakiwa wajikojolea na kujinyambia, kwa sababu hicho kiumbe hawajawahi kiona popote ama sinema yoyote kile. Kile kiumbe kilikuja na kwambia, nani yuko tayari kufanya mapenzi na mimi? Tena kikawashtukiza kwa sana, kuwalaumu, kuambia wafanye haraka sana. Wale wa vijana waliogopa na kusema, mama, bora mtu uwe kuliko mnafanya tufanye mapenzi na hichi kiumbe, maana tukielewi, sijui ni kiumbe gani, bora tungefanya tena mapenzi na maiti kuliko na hichi kiumbe. Basi wakasema oh, kile kiumbe kimewavamia wale vijana na kuwatafuna pale mbele ya Msela akiwa wako wanaona. Yani unajua mtu anatafunwa live, utasema ni ile movie ya Godzilla jinsi inavyokula mtu inamumeza kabisa na kumtafuna. Msela ameogopa huku, basi akasema Mungu, hapa sasa ni mimi, basi chukua tu moyo wangu, hakuna chochote. Sasa kile kiumbe kikamtizama Msela sasa, kishamaliza kukula wale wawili, kikamwangalia Msela na wale wengine wale viumbe wenzake, vikasherekea. Yule mama sasa akachukua tena akajibadilisha kwa ile umbile ambalo la kile kishetani kikubwa sana, akamwambia Msela, mimi nakupa sharti ya mwisho, endapo ukipita hiyo mtihani, basi ujue wewe umefika ulimwenguni ambapo ni kwenu, na uachane na mambo ya wizi. Usipofanya hivyo, basi ujue na wewe umeteketea. Akamwambia sawa mama, nipo tayari kwa kila chochote kile. Msela akamwambia hii njia ninakuonyesha kuna miba nyingi sana, maana ukipita kwa hiyo miba itika ikuchome, itika ikuumize, lakini ukipita basi ujue umeelekea katika ule ulimwengu ambao ni wa mwanadamu kama wewe, na usiongezee katika hiyo hali ya uwizi tena. Unasikia Msela? Msela akasema sawa mama, nimekuelewa. Akamuonesha hiyo njia iliyokuwa imenyoka. Msela akaipita ile njia akiumia sana, ameumia Msela jinsi anavyohadisia aliyoteseka kwa hiyo njia aliyopita. Kipindi anapita katika hiyo njia, huko akashangaa, anajikuta yuko makaburini huko kwa kijijini. Unajua msikilizaji, naye kuelezea ubane safari yako utoke kijijini uende mjini, alafu ukutaniwe na ajali kama hii ya Msela iliyomkutana, alafu tena ujikutane tena kijijini, alafu unajikuta kijijini kwa kwenu polipotokea makaburi. Alishangaa sana kwa asi makaburi ya huko kwetu kijijini nimefika aje? Basi msikilizaji, asanteni sana kwa kutupatia muda wenu, naamini hamkukosa neno mbili mlilojifunza mpaka Msela anadisana kwa nipatia elimu nyinyi mnamsikilia kwa kusema kwamba sio kila sehemu yoyote ile unaweza kwenda kuibia, maana wengi wao unaweza kwenda kuiba kutani majini na mashetani ndio wamevaa sura ya mwanadamu. Asante sana, karibuni pia katika ingine mikurasa tunawaletea elimu ndani yake, elimu bora katika msingi wa maisha. Asanteni.